Tukisonga mbele ni kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha rasmi vikosi vya misho vya mataifa yatakayoshiriki kombe la mpira wa mataifa barani Afrika kwa wanawake, ikiwemo Harambee Starlets ambao wako tayari kuanza safari yao ya kurejea kwenye jukwaa la soka ya bara kesho kwa mechi dhidi ya wenyeji Morocco. Harambee Starlets ambao wanarejea kushiriki kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake kwa mara ya pili baada ya kusubiri kwa kipindi cha miaka 10 wamekamilisha maandalizi yao kuelekea mchuano mkali wa kundi A. Starlets wamepangwa pamoja na wenyeji Morocco ambao watakutana nao kesho saa 5 usiku kabla ya kucheza na Senegali Julai 30 na kuhitimisha hatua ya makundi dhidi ya Algeria Agosti 3. Kocha mkuu Beldine Odemba amesema kikosi chake kiko tayari kwa mashindano hayo huku kila mechi ikichukuliwa kama fainali.
We've been honoring all the FIFA calendars. What has worked for us is being able to honor the calendars, to meet other teams that are fairly ranked, to improve in our ranking. However, it's not so big improvement, but at least there is something. And from that, we really learn a lot.
Starlets wamepiga hatua kubwa tangu kushiriki kwao mwisho na sasa wako tayari na changamoto la kundi A ambalo litafungua rasmi mashindano kwa mechi kati ya Senegal na Algeria.
As a player, at the technical bench, they have already done everything, so it's our part. Tomorrow, may the best team win.
Afrika Kusini wataanza utetezi wao katika kundi B dhidi ya Tanzania, Ivory Coast na Burkina Faso. Kundi cha linajumuisha Misri, Malawi, Nigeria na Zambia, huku kundi D likiwa na Cameroon, Cape Verde, Ghana na Mali.